Kile kinachotoka katika miliki yako, amini kuwa hakikuwa riziki yako, bali muda wa kukipoteza ulikuwa ushafika. Usijute kwa muda uliopoteza kufanya biashara iliyokuletea hasara, ila tafakari hasara hiyo imekupa funzo gani? Unapomwacha au kuachwa na fulani, kama usihukumu moja kwa moja, bali tafakari chanzo cha kuachana kwenu na umejifunza nini. Unapomwacha mtu unakuwa na sababu zako, hata kama hawezi kuzielewa. Vile vile anayekuacha naye anakuwa na sababu zake, na sio lazima zikizi mahitaji yako. Kila kitu hutokea kwa sababu maalum. Usiishi maisha ya kulalamika kila siku. Kuna wakati jifanye kama hujali, hata kama moyo unaumia, ili tu uwe sehemu salama. Ujasiri na msimamo wako ndio mafanikio yako. Kulialia na kujilalamisha hakuwezi maliza shida zako. Unapoona ex wako kesho anafunga ndoa, usimwombee mabaya, maana kuachana kwenu pia ni mipango ya Mungu inahusika. Huenda angeenda kuwa na wewe, asingefika hatua aliyopo sasa. Tuombeane kwa kila jambo, visasi na chuki havijengi. Kila jambo lipo kwa sababu maalum. Hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Mpenzi wako anaoa au kuolewa, nawe subiri wakati wako. Uhai ndio tumaini pekee. Mungu yupo, atakupa hitajio lako. Na imani utakuwa umeelewa, na pia naomba ubadilike. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba tuishie hapa. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75 kwa ushauri zaidi.